Kusalimu kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi, mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Karibu uungane nami msimulizi wako Abigail Evaristi. Siku ya leo nakuletea simulizi ya ajabu juu ya ushuhuda wa Bwana Mungu Spana, mkazi wa Bariadi mkoani Simiyu. Bwana huyu alikata kauli, alimanusura kuaga dunia, hali iliyosababisha hata mwili wake kukosa mawasiliano na kupatwa na ubaridi mkali kama barafu. Karibu upate kufahamu zaidi ilikuwaje hata akarejea tena ndani ya mwili wake. Na je, kipindi mwili wake unapoa huku duniani, Bwana Mungu Spana alikuwa wapi? Yote haya ni maswali niliyojiuliza nikitaka kufahamu ukweli wa mambo haya ya ajabu, ya kustajabisha, kwani si kitu cha kawaida kibinadamu. Mpenzi mtazamaji, kwa maelezo zaidi ili kuchimbua kiini cha tatizo, Bwana Mungu Spana alisimulia kwa kusema kuwa amesumbuliwa na tatizo la kisukari kwa muda mrefu sana bila kupata suluhisho la aina yoyote ile. Amezunguka kwa waganga wasiokuwa na idadi. Ametembea hospitalini bila mafanikio yoyote, ikiwemo hospitali ya Bariadi mkoani Simiyu itwayo Nyaumata. Lakini bado sukari mwilini mwake iliendelea kupanda zaidi ya kiwango cha kawaida ndani ya mwili wa mwanadamu. Tatizo hili lilimtesa sana Bwana Mungu Spana, hali iliyosababisha miguu yake kuvimba, wakati mwingine kuwaka moto na kushindwa kutembea. Bwana Mungu Spana hakuwa na pumziko, kwani usiku kwake ilikuwa ni mchana. Hakulala, bali alisikia maumivu makali ndani ya mwili wake. Ilifikia hatua ambayo Bwana Mungu Spana alikuwa hajitambui tena. Mwili wake ulikosa mawasiliano, alipoteza ufahamu. Lakini kwa neema ya Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, ndugu zake walimfikisha kwa Mfalme Zumaridi akiwa na hali mbaya sana. Oh Mungu, hali isiyoelezeka, yani naweza kusema ni hali ya umauti, maana mwili wake tayari ulikuwa umeanza kuwa baridi, naye pia alikuwa hajitambui tena. Na baada ya ndugu zake kuona hali hiyo, waliangua kilio, wakilia kwa namna ya ajabu na kutaarifiana. Ndipo ndugu zake walipoanza kujiandaa kuja kuchukua mwili wake, wakijua kabisa ndugu yao Bwana Mungu Spana hayuko nao tena duniani. Oh Mungu! Kutokana na hali hiyo aliyokuwa nayo Bwana Mungu Spana, Mfalme Zumaridi kwa hali ya uchungu alianza kumwombea. Watu wote walipigwa na ganzi, pakatokea ukimya wa hali ya juu, isipokuwa sauti ya Mfalme Zumaridi tu ndiyo ilisikika wakati huo. Hivi ndivyo Mungu Spana alivyonusurika mauti kwa maombi ya ajabu kutoka kwa Mfalme Zumaridi.
Pagwa kamata sogeza, pagwa kamata sogeza, pagwa kamata sogeza, pagwa, pagwa kamata ya mauti yo, pagwa mauti ya kishetani, pagwa kamata sogeza, pagwa kamata manguvu yote, kamata kabisa hiyo sukari, naikamata, naikamata, pagwa sambamba kwa jina la Mungu Zumaridi, pagwa sambamba kwa jina la Baba, pagwa sambamba kwa jina la Mwana, Sambamba, vunja kabisa ufalme wa giza wote. Pagwa, kamata sogeza ufalme wa giza. Pagwa sambamba. Baba, kamata katika jina la Mungu azimaini mamlaka Bwana. Kamata nguvu zote za giza. Pagwa, sogeza, sogeza. Pagwa sambambale. Pagwa sambambale. Pagwa sambambale. Pagwa. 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 Kwa jina la Mungu azimaini. Pagwa, kamata sogeza.
Sasa mwaka mwaka shi mwaka yango kufunga
Pagwa. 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 Pagwa sambamba. Kwa jina la Mungu azimaini mamlaka Bwana.
mwaka loloshi mwaka mwaka.
Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kamata, kamata mauti chawi, kamata mauti. Pagwa sambambale. Pagwa. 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 Pagwa sambambale. Kamata kabisa nguvu za giza. Kamata nguvu za giza. Kamata kabisa nguvu za giza. Pagwa. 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 Pagwa sambamba. Pagwa sambambale. Pagwa sambambale. Pagwa sambambale. Pagwa sambambale. Pagwa, vunja kabisa kwa jina la Mungu.
Nakola ekitengero tonto.
Pagwa roho ya mauti. Pagwa roho ya mauti. Pagwa roho ya mauti. Pagwa roho ya mauti. Pagwa, kamata. Pagwa sambamba. Mungu. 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 Mungu Mungu Mungu. Biogolera luko
Humulaga ntumishi.
Baba, nakamata kabisa maroho machafu yote, kamata mauti ya kishetani. Kamata mauti ya kishetani katika jina la Mungu azumaride. Pagwa! Kamata mauti ya kishetani. Pagwa! Kamata mauti ya kuzimu. Pagwa! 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 Mata! Pagwa mata! Pagwa za giza! Pagwa chawi! Pagwa magonjwa! Pagwa za giza! Pagwa chawi! Pagwa magonjwa! Pagwa sogeza! Pagwa sogezo! Pagwa sogezo! Pagwa sogezo! Pagwa sogezo! Pagwa sogezo! Pagwa sogezo! Pagwa vunja! Pagwa funguka! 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 Pagwa za giza hizo! Pagwa wachawi! Pagwa mkororo! Pagwa za giza! Pagwa sogea pa! Pagwa sogea pa! Pagwa sogea pa! Pagwa vunja vunja! Pagwa sogezo! Pagwa sogezo! Pagwa sogeza, vunja kabisa. Kwa jina la Mfalme Zumaridi. Mamlaka Bwana. Pagwa sambaa. Shetani. Pagwa kamata vunja. Kwa jina la Zumaridi. Pagwa. Mungu. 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 Yimagonya Zumaridi. Yimaga golaga mizo.
Byolaga.
Bigolaga biolaga. Mungu. Biolaga. Biolaga.
Yolaga shingoi. Nani? Kwa mwana Zumaridi. Yolaga kwa mwana Zumaridi. Gyo kwenye ngoi. Yolaga. Tumpeke kwenye hewa. Pale nje. Kama sukari kwa mno. Sambambale. Pagwa sambambale. Kamata nguvu za giza zote. Kamata nguvu zote za giza. Kamata kwa jina la Bwana mabwana. Kwa jina la Mungu azumaidi mamlaka ya Bwana. Kwa jina la Bwana majeshi. Pagwa sambambale. Pagwa. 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 Kamata. Pagwa. Kamata nguvu za giza. Pagwa nguvu za kichawi. Pagwa mauti ya kuzimu. Pagwa, vunja kabisa katika jina. Pokea uzima katika jina la Bwana. Pokea ufahamu wako hapo ulipo. Pokea ufahamu wako. Pokea ufahamu wako. Pokea kuanzia utosi mpaka unyayo. Pokea ufahamu wako. Pokea ufahamu wako. Pokea ufahamu wako. Pokea ufahamu wako. Pokea. Pokea kujitambua. Pokea kujitambua. Pokea kujitambua. Pokea ufahamu wako kuanzia utosi mpaka unyayo. Pokea ufahamu kuanzia utosi mpaka unyayo. Kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Pokea ufahamu wako. Navunja mauti vipande vyote. Navunja wachawi wote wa Nkololo, wa Bariadi. Navunja mipango yao. Navunja maagano yao, makafara yao, matambiko yao. Nasambaza kwa jina la Mungu ndani ya Zumaridi. Pokea ulinzi kuanzia utosi wako mpaka unyayo. Pokea ulinzi kwa jina la Bwana. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea uzima, pokea ulinzi katika jina la Mungu Zumaridi.
Baada ya maombi ya Mfalme Zumaridi, Bwana Mungu alishtukia amerudi ndani ya mwili wake. Hakika ni ajabu. Alifumbua macho yake na kuiona dunia kwa mara nyingine tena. Oh Mungu! Na hapo ndipo Bwana Mungu Spana alisimulia kwa kusema kuwa kwa upande wake hali hiyo ya mauti iliyompata, kwanza kabisa alianza kuhisi kama usingizi ukimnyemelea, lakini akiwa katika hali hiyo alipoteza fahamu, akawa haelewi chochote tena kilichoendelea duniani, wala sehemu alipokuwa wakati huo hakuelewa, hadi pale Mfalme Zumaridi alipomwombea, ndipo aliposhtukia yupo ndani ya mwili wake na kujitambua tena kwa mara nyingine, na kukuta mwili wake ukiwa ni wa baridi sana. Lakini kadri muda ulivyozidi, alianza kuhisi joto na hata kuonyesha tabasamu. Na hapo ndipo alipowajulisha ndugu zake kwa kinywa chake kupitia simu, akiwaambia, sijafa, nipo, nimerudishwa kwa maombi ya Mfalme Zumaridi. Na hii ilikuwa ni siku ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021. Mfalme Zumaridi alitengeneza historia mpya kwenye maisha ya Bwana Mungu Spana ambayo si rahisi kutokea kibinadamu. Hakika ilikuwa ni maajabu ya kushangaza kwa ndugu zake Bwana Mungu Spana, na ndipo alipochukua hatua baadhi yao kuja kumjulia hali. Mpenzi mtazamaji, kutokana na huduma ya maombi ya Mfalme Zumaridi alipata Bwana Mungu Spana, hali yake ilianza kubadilika. Alikuwa hawezi kutembea bila kutumia fimbo. Alianza kutembea kwa miguu yake mwenyewe, japo kwa kuchechemea. Miguu yake ilikuwa inawaka moto na kulazimika kuipoza kwa kuimwagia maji. Hali hiyo pia ikatoweka.
Na hata ukaaji wake ulikuwa ni wa kuinama inama na kusinzia mara kwa mara wakati wote, kwani alikuwa anasikia maumivu makali sana. Lakini kupitia maombi ya Mfalme Zumaridi, sasa anatembea vizuri na hata kukimbia, hali ambayo haikuwezekana wakati hajaanza kuombewa na Mfalme Zumaridi. Na hii ni ishara ionyeshayo ufalme wa Mungu ulioweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, kwani hakuna mwanadamu awezaye kuzuia mauti ila Mungu pekee ndiye atendaye haya mambo ya ajabu yanayosisimua fahamu za wanadamu.
Ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV, tuko mahali hapa na mtumishi wa Mungu Haruni. Alikuwa anaitwa Mungo, lakini kwa sasa amekuja mahali hapa anaitwa Haruni. Kaja mahali hapa sasa ana takriban miezi 3 kwa habari ya ugonjwa aliyokuwa nao uliomtesa kwa muda mrefu. Amezunguka kwa waganga sana, hapa alipo amejaa chale mwili mzima, lakini hakuweza kupata uponyaji wowote kwa waganga kule alikokuwa. Kwa amekuja mahali hapa anatembelea fimbo, amekuja mahali hapa hajiwezi, halali usiku kucha anaumwa, halali. Alikuwa analia usiku kucha analia, wakiwa wameambatana na mke wake. Huyu hapa ni mke wake, yeye mwenyewe ni huyu hapa. Kwa hiyo leo ametimiza miezi 3 akiwa hapa. Amepata uponyaji kama jinsi unavyomuona. Amekaa takriban miezi 3 akitibiwa kwa nguvu ya Mungu katika maombezi. Ametibiwa maana hospitali imeshindikana, kwa waganga ilishindikana, akaja kwa Mungu wa Zumaridi ikawezekana, kama jinsi mnavyomuona. Amesimamia miguu yake vizuri, hana fimbo hapa tena, lakini kuja na kuja kwa tembelea fimbo, itembelea visigino vya miguu hivi. Kwa sasa anatembea, anakimbia mwenyewe, anacheza mziki vizuri kabisa kwa amani kupitia Mfalme Zumaridi.
Today we say, there's no one like you. Today we pray your name, Papa. Today we say, there's no one like you. Today we pray your name, Zumaridi. Today we say, there's no one like you. Today we pray your name, Papa. Today we say, there's no one like you. Today we pray your name, Zumaridi. Uweza wako wa thamani kwetu, tumeona sifa zetu twazileta kwako. Zumaridi, uweza wako wa thamani kwetu, tumeona sifa zetu twazileta kwako. Zumaridi.
Kwa hiyo sasa hapa kuna gari imetega mahali hapa, na hii gari ni ya kwangu. Baada ya kupona sasa anarudi nyumbani, anatembea kwa miguu yake. Hata kule kijijini wanamsubiri kwa hamu, wanamsubiria kwa hamu kabisa waone kama kweli kapona. Hawaamini kwa hali aliyokuwa nayo ya umauti, lakini kwa nguvu ya Mungu amepona. Kwa kijijini anakutana na kundi linamsubiria kuona je, amepona kweli. Kwa hiyo na sisi tunamwaga mali hapa, tumejikusanya, ni watoto wa Mfalme Zumaridi tuko mahali hapa, tumekuja kwa habari ya kumwaga. Wote hawa wanashangaa, wanashikwa na mshangao hata wao, maana walimuona jinsi alivyokuwa na sasa anavyoaga hapa, wanamwacha jinsi alivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo wamesimama hapa watu wote wamekuja kwa habari ya kumwaga, wamshike mkono, wamkumbatie, wamtakie safari njema, wampe Zumaridi. Wanapomkumbatia kumshika mkono, maana wanamwekea nguvu ya Zumaridi. Maana hao wote walioko mahali hapa wana nguvu ya Zumaridi katika miili yao. Kwa wanapomkumbatia, maana wanampa nguvu ya Mfalme Zumaridi ili kusudi atembee naye Zumaridi kwa anakoenda, ili maadui tena washindwe. Kwa hiyo hapa kuna mizigo yake, kuna nguo zake, begi lake hapa, kuna salfeti imejaa nguo, kuna maji ambayo nimemkabidhi aliyokuwa anayatumia hapa. Maana hapa hakutumia nguvu ya giza, bali ametumia maji, mafuta, sabuni. Kuna sabuni hapa, zote ni sabuni, mafuta, glycerin hapa. Hivi ndivyo alivyokuwa anavitumia, hakutumia kitu kingine. Hii dawa ya mswaki iliyoombewa, haya ni mafuta aliyoombewa, hii ni sabuni ambayo imeombewa, mafuta kupaka aliyokuwa imeombewa. Hivi ndio vitu ambavyo alikuwa anavitumia, vina nguvu ya Mfalme Zumaridi hivi, na maji haya hapa.
Na huu pia kuna mchanga. Huu ni mchanga ambao una nguvu ya Mungu, ambao uko mahali hapa katika maeneo ya imani ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ni mchanga ambao una nguvu ya Mungu ndani. Na mpaka amepata afya kubwa kama hii ambayo mnamuona ndugu mtazamaji, ndani ya miezi mitatu kapata uponyaji mkubwa kama huu, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hajatumia chale. Mtazamaji, ametumia vifaa hivi nilivyovishika hapa, vilivyoombewa, vyenye nguvu ya Mungu. Na haya maji na mchanga amebeba. Kabeba mchanga furushi, madebe mawili haya. Madebe mawili ya mchanga amechukua kwa Mfalme Zumaridi. Unajua sisi hapa tunaonaga mchanga ni wa kawaida, lakini kwa wale wenye hofu nao na imani nao wanapona. Kwa sababu mchanga uko katika eneo la Mungu. Kwa hiyo una nguvu ya Mungu na madini ya Mungu. Kwa hiyo beba debe mbili, ameugawanisha humu na humu, na maji kabeba. Vitu vyote viko kwa maji hapa amebeba. Baada ya kupewa chumba, alinunua blanketi ya kujifunika, alinunua neti, umeona nguo zake za kuvaa hizi hapa na kabegi kake haka hapa. Sasa amepona, anarudi nyumbani kwao. Yani hapa tunampa discharge. Tunamdischarge, yani tumemdischarge, yani kwa leo tumemdischarge. Si ndio watumishi wa Mungu? Lakini si discharge yetu sisi sio ya kuandika, ni ya kusema. Ni ya kiroho. Tunamshukuru sana watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndugu watazamaji, ndio hivyo. Yanayoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu hayashindikani, yanawezekana. Kwa matibabu ya kibinadamu ya waganga ilishindikana. Matibabu ya hospitali ilishindikana. Amekuja kutibiwa na Mungu aliyemuumba. Kwa Mungu imewezekana. Watazamaji, huyu hapa, huyu ndiye aliyesababisha huyu akapajua hapa. Kwa chanzo kikubwa kabisa mpaka cha Haruni kupata uzima ni huyu. Baada ya kufika hapa, huyu akaona uzima, akamleta mama yake. Mama yake anakaa kijijini kule aliko huyu. Kuona mama yake na yeye alipomuona huyu ana dhaifu na afya mbaya, mama yake na huyu akamleta huyu. Kwa hiyo kiini kabisa cha kumfikisha Haruni hapa ni huyu hapa. Asingepajua huyu, mama yake asingepajua hapa. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu huyu na mke wake, jinsi walivyomshika Mfalme Zumaridi, wanazidi kuieneza imani ya Mfalme Zumaridi katika kijiji cha Nkololo cha Bariadi huko. Amina. Tunashukuru mtumishi wa Mungu. Amina.
Mimi nawashukuru tu. Washukuru watoto wa Zumaridi.
Sawa. Mfalme atukuzwe. Mfalme atukuzwe. Jamani, watumishi wa Mungu, napenda kuongea na mimi. Mimi ndiyo mwana Nkololo. Haruni tunaye jirani, ina maana kwa Haruni na kwangu ukiita Haruni anaitika. Kweli kilichomtokea tulibaki kusikitika, bwana Nkololo. Tulibaki kusikitika. Ametembezwa sana kwa waganga hawa wajuaji wa kukata machale hawa. Ametembezwa kupita kiasi mpaka watu wakakata tamaa. Huyu kwanza ameoa kwa baba mkwe wake tajiri sana, ana semtera 5 hapo Nkololo, tena wa kwanza Nkololo tuseme hivi. Alitembezwa kupitia mule alimopitia baba mkwe wake, lakini mpaka akachoka, mpaka akanyosha mkono. Hatimaye mpaka wakawa wanasikia kwamba Mungu siku hizi yuko wapi? Yuko babu nani Mwanza. Anatibiwa wapi? Sijui Bukando, hamna sio Bukando, sijui Bukando, hamna sina sio Bukando. Lakini wakati wanatamka hivyo, mimi nilishakawahi kuja hapa tangia mwezi wa kwanza nilifika hapa kwa baba. Nikawa nawaambia kwamba sikilizeni tu muziki uliopo. Hiyo ni chorus. Unaona? Basi zaidi ya hapo, wakati anakuja huyu aliniwahi na mimi nikabaki kutangatanga. Sasa mimi usinione hivi hivi nimechafuka, lakini nilikuwa mtu wa kuangaliwa. Huyu asingelifikia mimi huyu bongele. Nilikuwa mfanya biashara hapo Nkololo, tena nilikuwa simfahamu huyu Haruni. Kidogo alikuwa anapiga saluti kwangu. Nilikuwa na maduka mawili staff sana ya simu, sikirini hizi kubwa nchi 32, nchi 24 hizi, alafu sabufa. Nilikuwa na maduka mawili, hakuna asiyekuwa asinifahamu hapa Nkololo. Mpaka nikafikia hatua ya kuanza kuwa ninaambiwa kwamba mbona wewe bwana huleti semtera ya mizigo. Nikamwambia kwamba maamuzi yangu hayajatokea. Nikajenga nyumba kubwa ya bati 151, gesti ya vyumba 9. Nikapaua, nikaweka geti zote. Baada ya hapo sijui nikapandwa nini, nikasitukia ninauza hiyo nyumba.
Nikauza, wakazoma wana Nkololo. Ameuza hiyo nyumba wakati nilikuwa namtambulisha, nikasema sawa. Waliposhambulia sana nikapata hasira, nikajenga nyumbani pa kuishi. Nyumba ya bati 94 Msauzi nilichukulia hapa hapa Mwanza. Ilikuwa karibu na barabara, wote wana Nkololo wakasema kwamba jamaa ameuza, amehamisha kuleta nyumba kijijini ya kuishi. Bado mnasema nini? Na mimi roho yangu ikatulia na hasira kweli kwa matamko hayo. Tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea hivyo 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 hivyo, sijui nikapandwa nini, nyumba ya Msauzi nikasitukia nauza. Na hapa nipo nina wanawake wawili. Unaona, baada ya kuuza na hiyo wakazoma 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 wakazoma, nikajenga nyumba fremu ya vyumba 10 hapo Nkololo ya biashara kwenye site. Ila nilipoipika sikuipaua, nikakutwa na kitu kile kinachonipataga, nauza. Nilipouza pale watu kwa kweli walinipata, mafanya biashara wote wakawa wanasema kwamba wewe pasipo kujiuliza utakufa masikini, ni mparanganaji mzuri sana lakini una kitu. Mpaka nikawa naambiwa hivyo. Halafu nikaanza sasa kukosa wenzangu. Baada ya hapo sasa nikakaa, nikawa najiuliza kwamba niende kwa nani, mganga nani, na kuzipata hizo mali. Waganga niliowapita nilikuwa nasema kwamba hakuna mwingine aliyepitia kwa waganga niliyopita mimi, kwa sababu nilikuwa nabaki na milioni 50, milioni ngapi. Uwezo ukapata hiyo hela, usitafute mganga anayesema kwamba kwangu sasa ndio basi. Kwa kweli nilifika mpaka kwa waganga wa ajabu wa kutibiwa tena kuzindikwa lizindiko kwenye lichupa. Baada ya kusikia yote hayo, kielelezo cha Izumaridi, kanisa la Izumaridi Mwanza, nikaanza sasa kidogo kidogo kuulizia kuulizia mpaka nikasitukia kwamba Mungu unamfahamu, Mungu anamfahamu, nisimfahamu kwani rafiki yangu yuko Mwanza huko huko kwenye hilo kanisa. Nikasema kwamba oh, Mungu tajiri hivyo hapa ametembezwa hivyo amefika huko, namfuata. Namfuata.
Tajiri hivi ametembezwa hivi.
Yeye tajiri hivyo afu yeye ameacha yote hayo amekuja huku, namfuata. Kama kufa tukafe wote na Mungu. Basi nikaja hapa mwezi wa kwanza. Aliyenileta na aliyenishirikisha anaitwa Amos, mzee wa kanisa Nkololo.
Ah, yule mwingine.
Naye Amos aliletwa na mama yake na huyu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mama yake na huyu sana sana. Aliniongelesha siku moja tu Amos, nikamwambia kwamba kesho twende moja kwa moja. Kwa kweli tukaja hapa, nikaja nikazungumza moja mbili kwa baba, nikaambiwa hili na hili, nikatimiza, yakakatwa mabitu yote anayoyafahamu baba, mpaka na roho ikajaa kabisa, nikaingiza imani kubwa, nimepumzika na familia yangu ikajaza roho mpaka leo hii. Hata kama nikichelewa naulizwa kwamba kwa nini wewe huendi kwa Zumaridi? Nawaambia kwamba si mnaona hali tuliyonayo leo hii. Watumishi wa Mungu, nawaambia kwamba niko kwenye upangaji zaidi ya hapo yote, miji yangu miwili niko kwenye upangaji. Na ninakwambia kwamba kupata hata 5,000 kwa siku ile ni kushukuru Mungu, hata 1,000 mpaka nimepita kulala njaa. Na nimekuwa mtu wa kwa ninakaa hata hapa machozi yanatoka, lakini nimezingatia kitu kimoja.
Wachawi.
Pombe yani ni sumu kunisogelea mimi. Hajaniamulia Mungu tangu nizaliwe. Kwa hiyo nabangaiza hivyo hivyo wafanyabiashara wa Nkololo wengine walio na roho nzuri, bwana hii hapa 20,000. Hongera sana kwa kukulinda moyo wako hivyo. Wengine ungetafuta hata kamba ungejinyonga. Nilikuwa na maeneo kwenye heki 20 nayo nikatwanga yote. Mpaka nimebaki mpaka sasa nimepangisha. Wake zangu wote wako kwenye upangaji. Mambo yote yamenikositi, lakini nipo tu, nipo tu. Nilikuja kama tripu mbili tatu kwa baba, baadaye nikakoswa kabisa na nauli ya kuja huku. Sio kwa kutozingatia imani, ni kukoswa nauli ya kuja hapa. Hivi ninavyosema shahidi ni Mungu, kwa sababu yumo ndani ya roho mwangu. Mimi naitwa Kanuda, ila kwa sasa nimebadilishiwa jina na baba, nimepewa jina la Yeremia. Sasa hivi mimi ni Yeremia. Mke wangu alikuwa mimba, akabeba, akahangaika na uchungu wiki nzima.
Mpaka nikapiga simu kwa baba huku nikapata huduma. Akashinda siku moja akajifungua. Akasema kwamba Zumaridi atukuzwe mke wangu. Hapo hapo anapotembea na huo uchungu wiki hiyo, alafu mtoto yule anayefuatwa na uchungu na mimba hiyo aliugua naye pa kutosha, mpaka nikajiandaa na kupeleka taarifa kwa Wasumba Watare wananzengo kwamba waje waalike watu tuzike. Hivyo anatembea anahangaika na uchungu, lakini huku ananiambia tumo hospitalini, anasema kwamba baba shika mtoto. Nikamshika mtoto nako nikapiga simu kwa baba huko nikaomba msaada, akaombewa siku mbili mbili hivi, mtoto akasimama sawa. Ana miaka karibu ya 3 alikuwa anatembea, lakini alipigwa mpaka akashindwa kutembea, hata kukaa hamna, akawa kama hana nguvu. Lakini aliombewa kama siku mbili hivi, nikaona amekaa sawa, na mpaka sasa yuko sawa, anatembea vizuri sana huyo mtoto aliyekutwa na hiyo mimba. Kwa hiyo zaidi ya hapo sana sana sitasema, naye jua ni mimi rohoni. Jamani watumishi wa Mungu, tumshike huyu baba, tumshike huyu baba, tumshike huyu baba. Na ninahakikisha kwamba mpaka kuzikwa hapa hapa baba akiamua huyu huyu pamoja na familia yangu yote. Watumishi wa Mungu, naona nikomee hapo kidogo, machozi yatanitoka sasa hivi, lakini nitayasimamia.
Amina mtumishi. Hongera kwa maneno mazuri. Karibu sana.
Yaani mimi ndio na mimi sasa nitabeba watu wengi.
Ya, mtumishi inatakiwa ubebe watu wengi wakomboe. Yaani unakuwa unakomboa roho.
Si huyu kabla sijapona huyu nimemkomboa.
Baba yetu ameagizwa kukomboa roho. Shemu, umesomewa amani ya maisha ya mbele lakini.
Somewa mambo mengine sitaki.
Kwa kweli umepona, umesimama muda mrefu hivi. Basi jamani, tunashukuru watumishi wa Mungu. Tumecheka hapa kupitia ndugu yetu Haruni, tuna amani. Kuona Mungu ametenda makubwa kama haya. Wakati watu walijua amekufa, sasa huyu yani huyu hayupo tena. Namshukuru Mfalme Zumaridi, yani haya mambo yanatuzidi kutujenga hata sisi. Tujue kwamba huyu ni Mungu. Hata kama hospitali wameshindwa, waganga wengi wameshindwa, kama jinsi alivyosema huyu kwamba sasa huyu tajiri ameenda kwa Zumaridi, na mimi niende huko huko. Kama amezungushwa waganga na waganga, waganga na waganga, utajiri wake wote ameenda kwenda kwa Zumaridi, na mimi huko huko. Kwa hiyo Mungu anaweza. Kimtumainia Mungu anaweza. Kama katenda leo kwa Haruni, kesho atatenda kwako. Kama ameweza kutenda makubwa kama haya, na maana hata sisi atatuinua hata kiuchumi. Atatuwezesha hata hapa duniani. Hii nguvu iliyotenda hapa itatutoa chini, itatupandisha juu. Hata wewe utainuka tu. Sawa? Wajanja walikupiga wakakufilisi, walipokuwa unaelekea kutoboa.
Kwani mnaniangani kwa hivi?
Anakuambia huyu Haruni mnene huyu mdogo kwake. Sasa ukimwangalia huyu Haruni hapo unaambiwa mdogo.
Si wape historia, si ulikuwa unanijua. Ila kwa sasa basi natoa saluti kwako.
Na kujaza na kujaza na kujaza na kujaza. Haya, tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Basi watumishi wa Mungu, sasa kupitia nguvu yenu ya Mungu iliyomo ndani yenu, tumguse sasa mtumishi wa Mungu, tumuage. Mimi naanza kumuaga hapa. Zumaridi akutangulie ufike salama uende. Na mke wako Zumaridi akutangulie ufike salama uendako. Kwa jina la basi tumuage sasa mtumishi wa Mungu, tumuage wote, tumguse, tumwachie upako wa Mfalme Zumaridi. Na Mungu atubariki sana.
Mpenzi mtazamaji, na hii ndiyo familia ya Mfalme Zumaridi iliyoshuhudia matendo makuu ya Mfalme Zumaridi kupitia ndugu yao mpendwa Bwana Mungu Spana, ambaye alikuwa hajitambui, lakini kwa neema ya Mfalme Zumaridi akajitambua tena na kuiona dunia kwa mara nyingine, wakimwaga kwa amani, furaha isiyokuwa na kifani, wakimtakia safari njema kule aendako.
Na hivi ndivyo Bwana Mungu Spana alivyoondoka katika ikulu ya Mfalme Zumaridi kurejea nyumbani kwake Bariadi na mkewe Badi Mungo. Je, niseme nini hasa juu ya mambo haya anayotenda Mfalme Zumaridi? Sina cha kusema zaidi ya kumshukuru. Hivyo sifa, utukufu ninarudisha kwa Mfalme Zumaridi milele yote. Amina. Ulikuwa nami msimulizi wako Abigail Evaristi. Endelea kufuatia matukio mbalimbali anayotenda Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Asante.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.